Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Nimestaajabu wallahi.
Kuna mbuga.
Lakini juzi before juzi kati Dodoma kuna moja kati ya appearance waliifanya pale Dodoma, na moja kati ya vitu ambavyo Diamond aliongea ni kwamba sasa hivi hataki tu mahusiano, anataka ndoa, na anatuambia yuko single sasa hivi.
Ah, unaweza ukapata na mke hapa.
Sasa tunajiuliza hiyo ndoa vipi? Eh, na yuko single.
Sasa unajua kitaratibu za dini yetu sisi, ukitaka kuoa sio tu ukae na mwanamke kwanza nini mzini afu ndo muone, hapana. Unabaki kuwa single, afu ukitaka kuoa unapeleka barua, unachumbia, taratibu zinafuata kwa unakuwa umeoa. So inshallah niombeeni nipate mke mwema atakayenipenda, atakayewapenda mashabiki zangu, aipende Wasafi, lakini mwenye heri na mimi kupata pesa.
Okay. Inshallah.
So tunaoana tena nafulia, itakuwa mambo gani hiyo?
Nyota.
Kizazi kabisa. So kama kuna chochote mnataka kushare kwa mafans real quick, then zoezi la kuuza ticket liendelee.
Cha mwisho mwisho kuhusiana na kesho, mimi ningeomba niseme kitu kimoja kabla wenzangu wajaingia hapa.
Pengine watu wengi pia wamekuwa wana comment na mimi naweza nikawa ni moja kati ya watu ambao nawawakilisha wale ambao wamekuwa na comment. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza why Zuchu imekuwa promotion yake imekuwa kubwa tofauti hata na wasanii wengi ambao walishawahi kupita WCB. Nadhani hilo bosi mkubwa hapa anaweza akalijibu vizuri. Kumekuwa na utambulisho mkubwa zaidi kwa Zuchu tofauti na wasanii wengi ambao walipita WCB. Labda upekee wa Zuchu ni upi na tofauti na vile ambavyo walitambulishwa wengine na ambavyo imekuwa kwa Zuchu?
Kiukweli kila msanii tunavyomtambulisha anakuwa tunamtambulisha kwa nguvu kubwa, lakini siku zinavyozidi kwenda lazima ufanye kikubwa ulichofanya jana. Wakati tunamtambulisha Harmonize tumtambulisha kwa ukubwa, wakati tunamtambulisha Harmonize tumtambulisha kwa ukubwa, wakati tunamtambulisha Rayvanny tukamtambulisha kwa ukubwa sana. Wakati anakuja kila msanii wakati tunamtambulisha tunatambulisha kwa ukubwa kulingana na muda huo. So lazima kama lebo mwe mnakuwa mlichokifanya jana mkifika kesho kiwe mnakiongezea. So imefika na uzuri huu rais kwake amekuja katika wakati sasa, sio tu Diamond na Babu Tale labda Salamu, lakini kuna Rayvanny, kuna Lavalava, kuna Mbosso, kuna Dadalini. So kila mtu anaweka nguvu yake hapo kuhakikisha Zuchu anafika. So imekuwa ni mzigo mwepesi kwangu mimi na timu tulikuwa mwanzo ndogo. Kwa Zuchu imekuwa ni rahisi, anapata ushauri mara kwa Rayvanny anachangia hichi, Mbosso anasema hichi, Dalini anasema hichi, Lavalava anasema hichi. Kwa ndio maana inakuwa rahisi zaidi. Na tunaamini mwingine atakayefuata inshallah kutoka mtaani atapata ukubwa zaidi.
Speaking of that, wote wametambulishwa kwa ukubwa huo. Sometimes haifiki time ambayo unakata tamaa kwa sababu unawekeza, unatumia pesa, unatumia muda wako, una support, lakini mwisho wa siku zinatokea disappointment kama hizo ambazo wengi wanazijua zimetokea. Haikuvunji moyo, haikukatishi kuendelea kusaidia wengine.
Usifanye jambo kwa kutaka mtu akushukuru. Fanya jambo kwa kutaka kubadilisha maisha ya mtu. Ndio ile lengo kubwa. Mimi nimetokea mtaani, kuna watu walinisaidia, wengine niko nao, wengine siko nao pia. Lakini kupitia wao wamebadilisha maisha yangu, na mimi jukumu langu ni kubadilisha maisha ya vijana wenzangu. So usifanye kwa kutaka kumnyanyasa mtu eti akunyenyekea kufanya nini, hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kuibariki. Yeah.
Kizazi sana hiyo.
Vanny Boy, Rayvanny. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza pia toka siku ambayo ilitangazwa press pale Hyatt, Rayvanny hakuonekana. Timu ya wasanii wote wa WCB walikuwepo pale. Lakini pia hata ukiangalia mtandao wako wa Instagram, hakuna support kama ambayo wanaifanya wasanii wengine kuhusiana na hii event. Watu wakaanza kujiuliza Rayvanny yuko wapi? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny na WCB? Why hamsupport Zuchu kwa namna moja ama nyingine kama ambavyo wasanii wenzie wanamsupport? What's wrong?
Kwanza kabla sijaenda mbali, mi niseme ni big fan sana wa Zuchu since day one, naye anajua.
Hapa karibu.
Na most of the time wana nicheki bana, hii naifanyaje, hii naifanyaje. Kuna mziki na kuna mziki wa mpinduko.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.